Yes, kwa mara nyingine tumekuja kwa Brother Komi, tumekuja kuzungumza naye. Mara ya kwanza tulifanya naye mahojiano na tukaona ni mtu ambaye ana madini mengi sana. So tumerudi kwa mara nyingine ili aweze kutupa madini mengine kati ya yale ambayo ameajaza pia akilini mwake. Brother, mambo vipi?
Eh bana, poa poa kaka.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
We ni mtu ambaye naona kila siku ukipiga hatua ya mafanikio, lakini nakuonaga mara kwa mara unarudi nyumbani kwenu, kijijini kwenu kabisa kule kwa asili. Mara kwa mara unanipigia simu, Mino, naenda nyumbani narudi siku si nyingi, na kweli baada ya siku mbili tatu unarudi. Nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho unaendaga kufanya nyumbani? Mbona ofisi huwa inabadilika haraka haraka? Kuna nini behind?
Unajua mimi ambacho huwa naenda nyumbani ni kusalimia wazee na kufata maelekezo. Unanielewa? Unajua kwenye maisha kuna wakubwa. Watu ambao wamekutangulia wakawahi kuliona jua, wakawahi kuona kila kitu, ni watu ambao hauwezi kuwapinga. Na ile unajua sisi kijijini kwetu, unajua mimi natokea Usukumani. Sisi Usukumani tuna mila zetu, unajua. Tuna mila zetu, tuna maisha yetu, tuna mifumo tofauti kabisa na watu wa huku pwani. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano rahisi. Ndoa huku pwani, mwanamke ana nafasi na ana nguvu kubwa sana kwenye mahusiano. Yaani mwanamke anaweza akamfanyia yani mwanaume anaweza akamfanyia chochote mume wake. Yaani mwanaume anaweza akamfanyia chochote mke wake. Mwanaume anaweza kumfulia mke wake, kumpikia, kwenda sokoni, kumwogesha, kufanya vitu vyote. Ila tukirudi nyumbani kwetu sisi, mwanaume anatakiwa afanyiwe kila kitu na mwanamke. Ila kwa huku pwani, mwanaume anaweza akakaa nyumbani, mwanamke akaenda kutafuta na akarudi akamkuta nyumbani, mwanaume kakaa nyumbani anachezea simu. Unanielewa? Lakini sasa kule kwetu sisi mwanaume ni lazima upambane, ni lazima utafute. Na hapo ndo mafanikio yapo. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili ambacho mimi huwa kinanifanya nenda nyumbani mara kwa mara ni kama nilivyokuambia kwamba sisi Wasukuma tuna maisha yetu, tuna mifumo yetu ya kuishi, tuna mila zetu ambazo unajua kuna watu kuna kitu kimoja wanashindwa kukielewa. Dini na mila au dini na asili ni vitu ambavyo watu wanaweza kuviona kama viko pamoja, lakini haviko pamoja. Unapozaliwa sasa hivi wewe, mimi umezaliwa Tanzania, umezaliwa Afrika, tayari wewe asili yako ni Mwafrika. Sawa? Na tukisema tuchunguze jina lako wewe, utakuta kuna jina lako la asili. Mfano mimi jina langu la nyumbani kwetu la asili ni Mpina. Sawa? Na hata kuna watu wanajua kwa jina la Mpina. Kwa mtu akiniita Mpina mimi sishangai, sishtuki. Najua sasa huyu jamaa atakuwa ananijua. Kwa hiyo sasa yale majina huwa yana nguvu ya ziada. Lakini sasa mtu anaweza akazaa mtoto akamwita Cristiano Ronaldo. Sio, unanielewa?
Kuna ubaya kwani mtu akifanya hivyo?
Yani ndio maana nikwambia hivi kwamba kuna asili, Power.
Power yani.
Kwamba wewe unapokuwa Mwafrika tayari una asili yako. Hukatazwi mtu kumuita jina unalotaka wewe, lakini hichi mimi naongea sio lazima mtu afatishe. Lakini hivi vitu huwa vina power. Angalia watu maarufu wote, majina yao ni ya asili au ni majina ya kizungu, ni majina ya wapi? Angalia watu maarufu wote, wanasiasa, tunaweza kuzungumzia wasanii. Ukija ukichunguza utakuta anaitwa fulani, lakini jina lake la pili utakuta ni jina la nyumbani. Kwa vile vitu huwa vina nguvu. Na tukiachana na hivyo, kufata asili haimaanishi kwamba wewe unaabudu vitu visivyofaa. Kwamba unapokuwa wewe ni Mwafrika, kumbuka una asili yako. Dini ni kitu kingine ambacho kimekuja juu ya asili. Unanielewa kwamba Waafrika walikuwa washazaliwa, wana mifumo yao ya maisha, dini ikaja juu yake. Dini ikawafanya watu wakawa wana hekima, wana busara, ikaongeza maelewano. Lakini busara, hekima na maelewano haviwezi vikaua asili. Mimi na washikaji zangu huwa ninafanya nao biashara ni wa Nigeria. Sawa? Wachungaji wengi sana wapo wanatoka kwenda kuchukua nguvu Nigeria, kujifunza Nigeria. Mchungaji katoka Nigeria tunamuogopa. Lakini wa Nigeria pia ndo watu ambao wanaongoza kwa kuprotect asili yao. Mimi nilikuwa nikiangalia clip za washikaji zangu kwamba wale wakikutana na mtu yoyote ambaye wamezidiwa naye umri, kwa mfano unakutana na mtu ambaye kakuzidi miaka 45, 50, ambaye ana kitu fulani katika jamii yenu, wale wanamsujudia, Wanamheshimu, wanampigia magoti. Yaani kama ambavyo sisi Wasukuma mwanamke akikuletea kitu lazima atune ainame. Sasa wa Nigeria,
Lakini hiyo tunaambiwa kwamba ni unyanyasaji, sijui masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na nini.
Naomba nikuelekeze kitu kingine kimoja kirahisi sana. Ulishawahi kusikia kwamba zamani watu walikuwa wanakaa chini ya mti fulani wanaomba na vitu vinatokea?
Ndio.
Ni mara ngapi watu wanakaa misikitini na kwenye makanisa wanaomba na vitu havitokei?
Mara nyingi sana.
Ndio maana nikwambia kwamba asili ina nguvu, kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba watu aliwaumba watu kwa migawanyo, kwamba hawa ni watu wa Asia, hawa ni watu wa Ulaya, hawa ni watu wa Afrika, hawa ni watu wa Arabuni. Unanielewa? Ndio maana leo hii nikikuuliza wewe mavazi ya Kiarabu ni yapi, utaniambiaje?
Najua ni yale makanzu.
Mavazi ya Kiafrika?
Waafrika wengi tuna mavazi yetu, yani kuna vitenge vyetu hata ukivaa inafahamika kwamba Mwafrika.
Sasa kwa nini umeweza kutambua kabisa kwamba kuna mavazi ya Waarabuni, kuna mavazi ya Wazungu na mavazi ya Waafrika? Ushindwe kuelewa kwamba Waafrika wana asili yao. Maana yake kuna kitu tumefumbwa. Kama umeweza kabisa kugundua kabisa kwamba hawa wazungu ni mavazi yao, hawa Waarabu ni mavazi yao, kwa nini sema kwamba mavazi ya ni mavazi ya Kiafrika? Maana yake unajua kwamba kumbe Waafrika wana asili yao.
Ni kweli kwamba Afrika ni bara ambalo lina power zaidi duniani?
Hicho kitu ni kweli. Kwa sababu gani? Narudia tena kitu kimoja kirahisi sana. Sawa? Sisi wazee wetu, babu zetu, wazazi wetu walikuwa wana nguvu kubwa sana ya ziada. Mfano rahisi, mtoto anapokuwa labda mtoto anapokuwa labda alikuwa labda anakatwa kitovu mtoto, kile kitovu kikadondokea sehemu za siri. Sawa? Kiasili wanasema mtoto atakuwa ni hanisi, kama ni wa kiume atakuwa asimamishi, kama ni wa kike atakuwa ni tasa na vitu vingine ambavyo wanazungumza wazee. Lakini hakuna maombi wala dua za kuvunja kile kitu. Ila ukienda kwenye mambo ya asili watu wanakwambia bwana, kutokana na tatizo hili inabidi huyu mtoto afanyiwe hiki na hiki na hiki na hiki akae sawa, na watu wanafanya. Sasa hivi mtu ukiugua kiungulila, labda umekula kitu gesi kana kusumbua, nakwambia bwana, inabidi chukua majivu labda na ndimu kamulia, kisha changanya lamba ile ende katengeneze, itoe ile gesi, itoe kile kiungulia. Au ni mambo ya asili. Lakini unaweza kwenda pharmacy hivi ukachukua dawa ya kutuliza kile kitu na kisitulie. Maana yake hiyo ni power ambayo Mwenyezi Mungu aliweka Afrika kutokana na elimu yetu ndogo na uelewa wetu labda mdogo, akatupa power ya ziada ya kuweza kutuongoza sisi. Unajua kuna vitu vingine ambavyo watu wanashindwa kuelewa. Sawa, ambacho hichi kitu mimi nimeenda pia nimekutana na wakuu wakanifundisha. Mwanaume unapovaa vitu vya kike, sawa, katika ulimwengu wa kiroho unakutana na vitu ambavyo havionekani. Vile vitu vina adapti kwamba huyu ni mwanamke kwa sababu umevaa vile vitu vya kike, umependeza, unanukia, unamelemeta. Kuna viumbe vinakuja vinakuvaa na vinakutengeneza, unakuwa tayari katika tabia za kike, muonekano wa kike, uregevu wa kike na baadhi ya mambo ya kike, na kuzidi kupenda vitu vya kike kwa sababu tayari kuna vitu vimekuvaa katika mwili wako. Tazama mtu ambaye anavaa nguo za dada zake, anavaa viatu vya dada zake, anavaa cheni za dada zake, uzungumzaji wake, urushaji wake wa mikono, ukakamavu wake. Na unaona kwamba huyu jamaa mbona sio shoga, lakini mbona kama ana element za kuwa shoga. Ile tayari anapokuwa anavaa vitu visivyomfaa kiasili. Sasa sisi wa Afrika tayari kuna viumbe vimechukia na vimemvaa, ndio maana mambo kama anakuta vijana wengi wanatokewa na mambo kama hayo.